Serikali imepiga marufuku uingizaji wa kemikali nchini bila vibali unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele amesema wafanyabiashara nchini wamekuwa na tabia ya kuagiza kemikali bila vibali na pindi vinapokaribia kufika ndipo wanaanza taratibu za vibali.
Anapokuwa amefuata taratibu, anatufanya sisi tuwe na uelewa wa vitu vyote ambavyo vinaingia nchini, lakini vile vile tuweze kushirikiana na vyombo vingine kama NEMC ili kuhakikisha kwamba mazingira ya Tanzania yanalindwa dhidi ya kemikali zinazoingia. Nitakutajia mfano mmoja, kemikali zinazotumika kwenye migodi midogo midogo na migodi ya kati na migodi mikubwa. Kama hatujakaa vizuri kujua ni kitu gani kinapita kwenda, tunakuwa hatujajipanga vizuri namna ya kudhibiti kemikali zile dhidi ya mazingira. Kutuwezesha sisi tunaokagua tusipate shida ya kuanza kuwatafuta wakalimani wa kutafsiri. Kwa sababu hiyo, kuna mambo ya kiusalama kwenye mambo ya kemikali ambayo kitu cha kwanza ni lebo. Sasa lebo ikiwa na lugha ambayo tayari inaanza kukukwamisha, inaweza kuwa ndio mwanzo wa kemikali ambazo sizo kuingia ndani ya. Lazima tufuate sheria za Tanzania. Hiyo biashara ya kemikali inafanyika wapi? Tanzania. Watanzania wengi wanaweza kusoma ni Kiswahili na Kiingereza. Lugha nyingine hizo anayefanya biashara kwenye nchi zao wazitumie huko, lakini kama mzigo ule inabidi uje Tanzania, basi wauweke kwenye lugha zinazokubalika na sheria za Tanzania.
Profesa Manyele amesema ofisi ya mkemia mkuu wa serikali inaendelea kuboresha mifumo, vifaa na sehemu za kufanya kazi na kutoa huduma ya vibali na ukaguzi.